Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi kutokana na darasa ambalo tumesoma leo nimependelea kuuliza swali ambalo tumesoma darasa kuhusiana na mwezi wa Shaaban. Swali langu ni kuhusiana na kuna hadithi tunasikia na tunaambiwa kwamba Shaaban ikigawanyika, kwamba idha ntasafa Shaaban fala tasumu, Shaaban ikigawanyika mtu asiendelee kufunga. Je, hili sheria inasemaje ya Kiislamu kwamba ni kweli tusifunge Shaaban ikigawanyika, baada hapo tusiendelee, tuishie hapo 15 na kurudi chini? Na pia swali la pili hapo hapo kwamba je, mwezi wa Shaaban una fadhila gani hasa kwetu sisi ili tuweze kufaidika nazo na kuzifanyia kazi, kama kuna fadhila ambazo ziko zinapatikana ndani ya mwezi wa Shaaban? Wajazakumullahu khairan.
Naanza jawabu mwisho wa swali. Shaaban ina fadhila na Aisha anasema radhiallahu anha katika Bukhari na Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingine anafunga sunna mpaka tunasema Mtume hafuturu tena, yani anafunga sana sunna. Siku nyingine anasema Mtume hafungi, yani anakula sana mpaka tunasema Mtume basi safari hii hataka kufunga tena sunna. Yani mara Mtume alikuwa anafunga sana, mara anaacha katika somo ya sunna. Lakini Aisha anasema sijawahi kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhani. Lakini sijaona, anasema Aisha radhiallahu anha, mwezi alikuwa mtu anasema anafunga sana yani kuliko Shaaban. Shaaban alikuwa anafunga yote, mpaka hadi nyingine anasema anafunga yani mingi jullahu. Mtume Shaaban alikuwa hafungi yote 30. Kwa nini? Aisha mwenyewe anasema hapa hadithi, sijaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhani. Maana Shaaban alikuwa afunge yote, wila atakuwa maneno ya Aisha itagongana na yeye, haiwezekani. Shaaban Mtume alikuwa anafunga kama 27, yani 80% alikuwa anafunga sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam umeulizwa kwa nini unafunga Shaaban? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shaaban mwezi Allah Subhanahu wa ta'ala ananyanyua vitendo ya watu, a'malu nas ila Allah, na mimi napenda Mungu anyanyue vitendo yangu, amali yangu, hali mimi yuko katika somo. Hadithi hii awad inafanana hadithi ya al-ithnain wal khamis. Mtume ameuliza kwa nini unafunga sana Jumatatu, anasema siku umezaliwa, na Alhamisi anasema siku Allah anyanyua amali ya vitendo ya watu, amali ya watu, vitendo ya watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapenda mimi amali yangu anyanyuliwe juu wakati mimi nimefunga. Sasa Shaaban amali inanyanyuliwa juu ya watu binadamu, na hadithi nyingine inasema Alhamisi haigongani. Ulama wanasema ile kila wiki na hii jumla jumla kila mwezi inanyanyua juu hawezi kugongana. Tena natoa faida nyingine wakati wewe unakufa amali yako yote fanya nini? Inanyanyua jumla kwa jumla. Sasa baada ya kufa inanyuliwa yote. Sasa Ramadhani, Shaabani inanyuliwa amali ya mwaka wote, na Alhamisi inanyuliwa amali ya wiki, haigongani. Sasa fadhila Shaabani hivi, Mtume alikuwa anafunga sana kuliko mwezi mwingine. Ama swali ya kwanza ambayo umetaja hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha intasafa Shaaban fala tasumu, kama itafika Shaabani nisfi 15 shafika mtu asifunge. Hadithi kwanza ulama alhadithi wamekhtalafiana. Katika ulama alhadithi wanaona hadithi sio sahihi. Mmoja wao Imam Ahlus Sunna wal Jamaa Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Zur'a ar-Razi, Imam al-Dhahabi na al-Imam ad-Daraqutni. Vile vile katika ulama al-asr Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahmatullahi alayhim jami'an anaona hadithi sio sahihi.
Sasa watu katika ulama zetu wa sunna wal jamaa, hasa special wa hadith muhaddithun, wanaona hadithi hii sio sahihi na wanaona munkar. Munkar manake ameenda kinyume man huwa awthaq minhu, mtu ameenda kinyume mtu yeye anamzidi thiqa. Mtu thiqa anakuja mtu kumpinda au kumpinga mtu ambaye mtu ovu anapinga mtu ambaye thiqa. Sasa anasema hadithi hii inagongana na hadithi Aisha, Mtume alikuwa anafunga Shaabani zaidi. Hadithi nyingine anasema mpaka anafunga Shaaban anaunganisha Ramadhani. Anaunganisha maana yake anakusudia ni anakaribia Ramadhani. Hadithi nyingine Mtume anasema usitangulieni kufunga kabla Ramadhani siku moja au mbili. Ataqaddamu Ramadhana bisomi yawm wala yawmain. Isipokuwa mtu ameanguka katika mtu somo yake kawaida anafunga ameanguka, huyo afunge ruhusa. Lakini mtu kasoro huyu haifai mtu kufunga yomu shak. Yomu shak siku ambaye 29 Shaabani, usiku 30 wa Shaabani, haijulikani 30 Shaabani kesho, kama mfano 30 Shaabani kesho, haijulikani ni mwisho wa mwanzo wa Ramadhani na mwisho wa Shaabani, ndio yomu shak. Sasa hadithi hii inagongana, hadithi ya Shaaban faltasumu inagongana na hadithi hii, sasa umedhoofisha. Katika ulama wanasema hadithi ni sahih, mmoja wao ni Al-Hakim, Al-Baihaqi, Imam At-Tirmidhi, na katika ulama al-asr wamesema hadithi sahih ni Sheikh Al-Albani bin Baz rahmatullahi alayhim jami'an. Sasa hadithi mukhtalifiana ulama ni sahihi au sio sahihi, lakini kama tunasema tunakubali ulama wamesahihisha hadithi, wanasema hadithi hii haiwezi kugongana na hadithi ambayo tumetaja. Kwa nini? Wanasema wamekataza mtu asianze kufunga Shaabani baada ya Shaabani kufika nusu, half. Maana yake ni tanzih, ni karaha, sio haram. Mtume anakusudia. Kwa nini? Mtu kama anafunga, hasa mtu dhaifu kwa somo, watu wengine kwa somo kwa dhaifu sunna, atafunga kuanzia 15 atadhuufika kufika Ramadhani, baada siku mbili tatu anafungua, itakuwa shadhuufika huyu, hawezi kufunga tena Ramadhani. Ramadhani wakati ni fardhi, Shaaban sio fardhi. Sasa Mtume wanasema hao amekataza kwa ajili mtu asidhuufike kufunga Ramadhani. Kama wanasema ulama, Al-Qadhi Iyad anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ulama wamekataza mtu katika Arafa asifunge. Kwa nini wanasema? Ili mtu apate nguvu ya kuomba dua siku Arafa, siku ya dua. Sasa wamekataza hivi kwa ajili hivi, wanasema ulama. Lakini hadithi baadhi ya ulama wamedhoofisha, baadhi ya ulama wamesahihisha. Kama tunachukua Albani amesema sahihi na Sheikh Bin Baz na ghairihim, wanakusudia hadithi karaha asianze mtu kufunga Shaabani kuanzia nusu, sio maana yake asifunge Shaabani mpaka 15. Wallahu a'lam.